Naam, mtazamaji wa Serengeti TV na FM, karibu katika bwana kipindi cha makala ya jamii. Na leo niko katika jamii ya hapa hapa Mugumu, Serengeti, Mara, Tanzania. Na hasa leo tutaenda kuzungumzia maswala ya miamala. Ongezeko la tozo ya miamala ya simu. Bwana, hapa nipo karibu na Vodacom Shop, tutaenda kuzungumza nao pia, lakini pia nitaongea na wanajamii wengi ambao watazungumzia swala hili la kwao wamelipokea namna vipi, lakini pia nitazungumza na wahudumu wengi wa Voda Shopping, lakini pia huduma za kifedha watatuambia mengi wamelipokeaje swala hili la ongezeko la tozo za simu. Huko nami Prince Emma, karibu na mpaka mwisho wa kipindi hichi. TV na FM, niko na mmoja wa wafanyabiashara lakini pia ni mteja ambaye anatumia miamala ya simu hasa pia katika miamala ya Vodacom, Tigo, Airtel lakini pia na mitandao mingine. Nimekutana naye hapa katika Voda Shopping. Tutaenda kuzungumza naye mawili matatu, yeye atatuambia amepokeaje swala hili la ongezeko la tozo hasa za miamala ya simu. Dadangu, habari zako?
Salama.
Uko poa?
Ndiyo.
Naona una furaha.
Kawaida.
Naam, tumekutana hapa katika maeneo haya Voda Shopping. Lakini pia si siku nyingi tozo la miamala sana sana katika masuala ya Vodacom, Tigo limeongezeka. Kwako wewe kama mfanyabiashara lakini pia mtumiaji wa miamala hii, umelipokeaje swala hili?
Mimi ningeomba rais, yani rais popote pale alipo atusikie tu kilio chetu, kwa sababu tunashinda hata kufanya biashara sasa hivi, watu hawajui kutoa hela, wanaogopa makato makubwa hayo.
Ni kweli kwamba watu wanaogopa tozo au hawajui huduma hizi kwamba zipo?
Wengi hawajafahamu.
Hawajafahamu kwamba tozo zimeongezeka, eh?
Ndiyo, wengi hawajui.
Lakini wewe kwako wewe binafsi ongezeko hili la tozo vipi kwako wewe, umechukulia kawaida au kuna namna fulani au nyingine limekuathiri?
Mimi sijalichukulia, yani hata yani nimeomba tu rais popote alipo asikie kilio chetu, atupunguzie hata hayo makato, maana makato ni makubwa sana.
Naam, bwana, nilikuwa na dadangu hapa ameshauri tu serikali ya kwamba iweze kupunguza makato haya ya miamala ya simu. Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, niko pia katika maeneo haya ya Mugumu. Nimekwambia tuko na swali moja tu, tunaanza kuzungumzia masuala zima ya ongezeko la tozo hasa ya miamala ya simu ambao sisi sote wa Tanzania ni watumiaji wa miamala ya simu, lakini pia kulingana na mazingira, lakini kulingana pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi wake, ongezeko limeongezeka. Kwa pia ninazungumza na baadhi ya wadau wa maendeleo lakini pia na wananchi waweze kutuambia wao kama watumiaji wa miamala hii wamelipokeaje. Na leo pia niko na brother zangu hapa, ataenda kuzungumza yeye amelipokeaje swala hili la kupanda kwa miamala. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema?
Uko poa?
Niko njema kabisa.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Safi kabisa. Brother zangu, nakuona na upo fresh na ofisi yako vizuri kabisa hapa.
Ndio.
Bwana, sisi Serengeti TV tumekutembelea katika ofisi zako hizi za Mugumu.
Ndio.
Bwana brother, mimi nimekuja tu tuweze kushauriana, uweze kutuambia kwa wewe swala zima la ongezeko la tozo ya miamala ya simu.
Yes.
Wewe kama mtumiaji na mdau wa maendeleo, kwako wewe umelipokeaje swala hili?
Kweli kwa kweli nimepokea kwa mshangao mkubwa sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka nitume miamala, nimeshindwa kutuma kwa sababu makato iko juu sana. Kwa kweli wamefanya vibaya sana. Ingewezekana warudishe system ya nyuma kwa sababu hii wanatuumiza kwa kweli. Sisi ambaye tuna kipato cha chini tunaumia sana.
Naam.
Sasa ukituma laki wanakata 6,100, maumivu makubwa sana. Na ingewezekana kama kuna uwezekano warudishe tu system ya kawaida, sababu mimi mwenyewe nimeshindwa kutuma miamala sasa hivi.
Ndio.
Naangalia utaratibu nitumeje hela hapo hivi, nataka nikaike kwenye bahasha ila itume Arusha hii leo kesho na basi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sana.
Ala, bwana brother anakuambia yeye ataagiza na basi. Brother, kwako wewe kama mdau lakini pia ni mwananchi, ni mtumiaji wa miamala, unaambia nini serikali yetu ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndio. Mimi ningeomba wafanye tu utaratibu, warudishe ile system ya nyuma.
Naam. Naam, shukrani sana brother zangu, naamini serikali imeshasikia maneno hayo. Nikutakia siku njema na biashara njema pia.
Asante sana na wewe pia.
Shukrani. Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, niko katika maeneo haya hapa ya Mugumu. Nimekwambia niko nazungumza na wananchi hasa kuhusu swala zima la miamala na kupanda kwa miamala na tozo za wale watumiaji wa miamala ya simu. Lakini pia hapa nimekutana na baadhi ya wazee, lakini pia ni wadau wa maendeleo, lakini pia ni watumiaji wa miamala hii ya simu.
Tutasikia wanazungumza nini kuhusu swala zima hili la kupanda kwa miamala, lakini pia wanazungumziaje serikali ifanye nini hasa katika swala zima hili la miamala. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Uko poa mzee wangu?
Poa.
Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ayubu.
Unaitwa Ayubu.
Eh.
Naam, mzee Ayubu, naamini pia na wewe ni mtumiaji wa miamala hii ya simu.
Eh.
Kwako wewe kama mtumiaji, swala zima la kupanda kwa tozo hizi za serikali, vipi kwako wewe umelichukuliaje?
Ah, mimi naona inatuumiza sisi wananchi.
Limewaumiza kwa namna fulani.
Eh.
Na vipi unaiambiaje serikali?
Serikali kama itupunguzie bana.
Niwapunguzie kidogo. Naam, naam.
Hai, nashukuru.
Shukrani sana. Asante. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Salama mzee wangu, habari za kazi?
Kwema baba.
Uko salama kabisa mzee wangu?
Salama kabisa.
Na mzee wangu, na mimi pia na wewe ni mmoja wa wachangiaji wa maendeleo, lakini pia watumiaji wa miamala ya simu. Kama tunavyoshuhudia tozo zimeongezeka. Kwako wewe kama mtumiaji umelizungumziaje au unalizungumziaje swala hili la ongezeko la tozo za pesa hasa katika miamala?
Aisee, hata mimi nasikitika kijana wangu.
Naam.
Nimetoka huko kijijini kuja kutumia mtoto hela shuleni.
La.
Nimekuja nimeambiwa si kodi imepanda. Hapo unajua hata mimi nimeshindwa mpaka sasa hivi niko kijiweni nasikitika.
Ndio, ndio. Hujatuma bado unashangaa
Bado yani hela sasa hata ya kutumia imeshindikana.
au kuja nayo.
Na hapo serikali nilikuwa nisikiliza redio siku moja inatuambia kwamba tunataka turudishe vitu tuwachazie mahela kwenye mifuko. Sasa kabla hawajachaza sisi ndio wanatudokoa.
La. Wanachukua za kwetu.
Sasa hapo tumeshindwa hata sisi tufanyeje sasa humu kijijini.
Bwana mzee anakwambia alitegemea jazira lakini yeye ndo anachukuliwa. Vipi kwako mzee wangu, unaizungumziaje labda serikali ifanye nini hasa katika swala zima hili la ongezeko la tozo za miamala ya pesa?
Mimi ningeona serikali ingerudisha nani kodi ile ile tulikuwa tunatumia hela, kwanza tuchazie hela ndio tunyang'anye tena.
Naam. La, shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Uko salama mzee wangu?
Kwa salama.
Za kazi mambo yanaenda.
Nzuri. Salama kabisa.
Safi mzee wangu. Naona uko hapa hivi katika huduma hizi za kifedha, labda ulikuwa unataka utume fedha, sijafahamu. Kwako wewe mzee wangu, umelichukuliaje swala zima hili la ongezeko la tozo za serikali kwenye miamala ya simu?
Hata mimi nimeshangaa sana kuona kwamba serikali imetupandishia kodi, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwa mfano ukituma nani 100,000 nataka kutumia hata mtoto shule, unakuta saa hizi tena ulikuwa unalipa shilingi 3,000, lakini sasa hivi makato imeenda mpaka 6,000, na tunaomba serikali tusaidie angalau ipunguze hiyo nani makato.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Naam. La. Naam, naam. Shukrani sana. Mzee huyu bwana anasema tu serikali iweze kurekebisha. Niko na sita zangu hapa, wataenda kuongea wao kama wadau wa maendeleo, lakini pia ni watumiaji wa miamala. Kama tunafahamu sisi sote wa Tanzania tunatumia miamala hii ya fedha. Wao kama watumiaji wamepokeaje swala hili? Sister, mambo?
Poa kabisa.
Uko poa? Naona umeshine, uko poa.
Niko poa.
Nani amekuvalisha hivi dadangu? Siko poa hizi.
Hii dress code nilinunua Arusha.
La, huko Arusha bwana. Arusha ni wapi? Usitake kujua bwana. Bwana, mimi niko na sister. Sister anaitwa nani?
Naitwa Rosbella.
Rosbella. Sasa Sister Rosbella, najua unatumia sana miamala huenda katika biashara zako hapa na pale, au sio?
Ndio.
Sasa tozo zimepanda, wewe kama mwanajamii lakini pia Mtanzania, kwako wewe swala hili umelipokeaje?
Swali hili limekuwa gumu
Naam.
kwa sababu ni vitu vingi tunavyovitumia sana kwenye mtandao. Sasa hivi biashara nyingi zinategemeana mtandao.
Ndio.
Kusafirisha bidhaa, unasafirisha kwenye gari lakini hela yako utaipata kupitia mtandao. Hasa zinavyopanda zinaathiri na zinatuweka katika kipindi kigumu.
La.
Ni bora basi kwenye kupandisha kiwango hicho cha hela wangepandisha kidogo kidogo. Maana wamepandisha tu mara moja pap, inatupa mshtuko ambao unaweza mtu ukairisha kufanya kitu chako cha msingi. Kama ni mtoto yuko shule unashindwa umtumie hela, ukimtumia yeye atabaki na shilingi ngapi?
La, sasa
Kwa hiyo mi naona yani wametuminya sana, wangetumia njia nyingine ambayo ingetuweka kwenye level fulani ambayo tungeona hata kuna usawa.
na katika jamii unayoishi, swala hili ni kwako peke yako au pia na jamii ambayo pengine inakuzunguka? Kutokana na mtazamo wako wamelipokeaje?
Kutokana na mtazamo wangu, jamii ninayoishi nao naona wote wamekata tamaa.
La, vipi kwako wewe? Wewe ni Mtanzania, una haki eh? Lakini pia una wajibu wako kama Mtanzania katika serikali yetu ambayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unawaambia nini hususan katika swala hili la kupanda kwa tozo za kifedha, hasa kwa wale ambao tunatumia miamala pengine mashuleni kusongesha miamala mbalimbali? Hasa wewe kama Mtanzania unazungumzia nini hasa kwa serikali?
Watufikirie, watupe alternative nyingine.
La.
Yaani wasitufikirie kwamba wote tunaweza kufikia kiwango hicho cha huo muamala, watufikirie hata njia nyingine kidogo, angalau hata kama wanapandisha wabalansie na kiwango wanachotupandishia.
Naam. Asante sana dadangu. Huyo ni sister yangu bwana, ameiomba serikali angalau iweke balance ili wote tuweze kufanya kazi zetu. Niko nazungumza na wadau wa maendeleo, lakini pia wananchi, niseme wananchi katika kipindi hichi cha makala jamii, na hasa leo nazungumzia swala zima tu la kupanda kwa tozo za miamala, hasa serikali imeongeza tozo ya miamala ya simu. Niko na sister zangu, nimezungumza na watu kadha wa kadha, lakini hapa pia niko na sister wangu hapa, ataenda kukuambia yeye kwake yeye kama mdau wa maendeleo, lakini pia ni mwanachuo anafanya miamala mingi, wazazi wanamtumia hela kutumia simu, lakini pia atazungumzaje, atazungumza nini? Tuungane naye atuambie yeye kama mwanachuo, lakini pia tuseme ni mwanafunzi, kwa kuna namna yeye anaweza akasema labda imemwathiri au mambo yanaenda vizuri. Dada, mambo?
Poa kabisa.
Uko poa? Umesema unaitwa nani dada?
Naitwa Nie
Niko na dada Ania hapa hivi, mwanachuo katika chuo gani?
Kinondoni Ministry.
Ala, Kinondoni Ministry pale Dar es Salaam eh?
Ndiyo.
Ala. Sasa dadangu, naamini pia wewe ni mtumiaji wa miamala tuseme hivyo. Na hasa wewe kama mwanachuo, miamala ni kitu ambacho unatumia mara nyingi sana. Pesa wazazi wanatuma pengine katika masuala zima ya ada, si kweli? Wewe kwako wewe swala hili la kupanda kwa ada hizi za serikali au tozo hizi za serikali umezichukulieje?
Kwa upande wangu hili swala linatuumiza sana wanafunzi kwa sababu ukiangalia miamala mingi, yani wazazi kama mimi wazazi wangu wako Arusha, alafu mimi nasoma Dar es Salaam.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo yani unakuta akinitumia hela inakatwa, yani unakuta hela haifiki, ada zingine akituma, yani muda mwingine inatuathiri sana. Yani wangetufikiria hata sisi tulioko mashuleni, wasifikirie tu kwa upande mwingine, wangefikiria hata sisi tulioko mashuleni, kwa sababu kwa kweli inatuathiri sana, yani mpaka wanafunzi inafikia hatua tunakata tamaa.
La. Bwana, huyu Sister Anie anaiomba tu serikali kwamba wafikirie kwa namna moja ama nyingine, hasa wanafunzi na wanachuo ambao wanatumia miamala hii kwa mara nyingi sana. Dada Anie, wewe ni mwanafunzi, una haki zote. Unaiomba nini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa katika swala zima hili la kupanda kwa tozo hizi za serikali?
Kwa mimi naomba tu yani wangepunguza japo kidogo, sio kuweka yani kile kiwango kikubwa ambacho yani watu wengine hatuwezi kufikiria.
Naam. La.
Wengine tuna maisha magumu, kwa hiyo wangefanya tu kupunguza tu kidogo yani.
La. Shukrani sana dada Anie, naamini ombi hili serikali yetu ni serikali imara, lakini pia imeweza kulitambua. Bwana, ulikuwa na mimi Mr. Emmanuel, lakini pia nyuma ya kamera Mr. Adam. Shukrani sana na tuendelee kufuatilia chaneli yetu. Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, ulikuwa na Prince Emma katika makala ya jamii, hasa katika siku ya leo tumezungumza mengi hasa yanayohusu ongezeko la tozo ya miamala ya simu, hasa katika wiki hii tu. Jamii nyingi imelalamika, jamii nyingi imeligusia. Kwa hiyo sasa ni wajibu wa serikali, lakini pia uongozi kuangalia namna gani iweze kuboresha ili Watanzania waweze kuishi kwa amani na furaha, maana hii ndio kauli mbiu ya nchi yetu, ni amani, upendo na furaha. Nikushukuru sana kwa kipindi chako, usisahau kusubscribe, comment, kushare hapo chini tuandika neno moja tu Serengeti TV, Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Serengeti TV, naipenda sana Serengeti TV. Bwana subscribe.